Lakini nichukue nafasi hii nami kuipongeza Tume ya Maadili kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanya na kazi nzuri iliyoachwa na marehemu Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jaji Nsekela. Nina matumaini makubwa kwamba kazi aliyoiacha na aliyoianzisha ya kuhakikisha maadili ya watumishi ndani ya serikali yanazingatiwa kwa mujibu wa sheria utayaendeleza vizuri. Ninajua leo ni tarehe 24 na tarehe 30 Disemba ndiyo mwisho wa sisi watumishi wote tunatakiwa tuwe tumerudisha fomu. Ndiyo maana nilitaka nijitahidi mapema sana nihakikishe niwe nimemteua kamishna wa maadili kabla ya tarehe 30 Disemba haijafika, ili pasije pakawa na kisingizio cha sisi watumishi wa umma, nikiwepo mimi na wenzangu wengi walioko hapa wanaoniangalia, pamoja na wewe na watumishi wapatao karibu 15,000 katika nchi nzima, ambao kiukweli tunatakiwa kuzijaza hizo fomu. Najua zimebaki siku 6, lakini nina uhakika sisi wote tunaowajibika kwa ajili ya kujaza hizi fomu tutakuwa tumetimiza huo wajibu wetu, kwa sababu masharti ya kutokujaza hizo fomu na kuziwasilisha kwa wakati, masharti yake kwa mujibu wa sheria yako wazi. Kwa hiyo nikutakie kazi njema ya kutekeleza hayo majukumu ambayo ni mazito na ni makubwa ya watumishi ndani ya serikali, ambayo wewe unakuwa ni referee katika maadili ya sisi sote. Kwa hiyo kwa ujumla wewe ni bosi wetu. Kwa hiyo nakupongeza kwa nafasi hiyo, nakupongeza sana. Kamtangulize Mungu, kaisimamie vizuri, kashirikiane na watendaji wenzako walioko katika Tume ya Maadili, mkafanye kazi kubwa. Napenda tu nirudie observation ambayo niliitoa kwa marehemu jaji wa Mahakama ya Rufaa mzee wetu Nsekela, na roho yake itangulie kwa amani mbinguni. Nilitoa observation ya zile fomu zenu ambazo mmekuwa mkizitoa kwa mtandao, na mlisema baadhi ya hizo fomu ziwe zinarudishwa kwa mtandao. Unaweza ukafanya mambo mengine yote kwa njia ya mitandao, lakini ajaze fomu, kwa mfano Chief Secretary, fomu yake mle aeleze alichonacho, na labda awe hata na nyumba ndogo, aseme nina nyumba ndogo ambayo sijaitangaza kwa mke wangu, halafu aiweke kwenye mtandao, halafu mtu awe anaijua ile password. Ule usiri na utakatifu wa idara hiyo mnaupoteza. Nilimweleza marehemu na tulikuwa tumekubaliana kwamba fomu mnaweza ukazidownload kwenye mtandao, lakini ukishazijaza na kuzirudisha usizirudishe kwa kufanya scanning na kuzirudisha tena kwenye mtandao. Kila position ya kazi, kila mmoja anajua anarudisha wapi. Ninafahamu kwa mfano Mheshimiwa Spika huwa analeta kwangu, na wewe unaleta kwangu, mimi ninaleta kwako zangu. Sasa najua wanaojaza ni watu wengi, ma DC, marasi, wakuu wa mikoa, madasi na kadhalika. Ni vyema wa download hizo fomu zenu, lakini wanapozirudisha wazirudishe mahali panapotakiwa wao wenyewe, badala ya kuskani na kuzileta. Ninajua wasaidizi wako watakuwa wamenielewa, na inawezekana Mheshimiwa Jaji mstaafu marehemu Jaji Nsekela alikwisha wapa hayo maelekezo Kwamba we are not supposed to be very open that way. Ni lazima pawe na usiri wa fomu hizi. Mtu akishajua ile program anaweza akaedit. Mahaka wako wengi, umejazwa na milioni 10 akakujazia una milioni 100, halafu baadaye unakuja kuulizwa ulijaza milioni 100, signature yako iko hapo, na originality inapotea. Kitu ambacho kimepigwa photocopy ikawa scanned hakiendani na kile ambacho kimekuwa presented originally, na saa nyingine aliyekipokea naye akaindozi pale chini kwamba amepokea.